Kubwa ikiwa ni kuweza kuelimishana au kuhamasishana kuhusiana na namna gani tufanye kama jamii kuhakikisha kwamba tunaondokana au tunapunguza mimba za utotoni zinazosababishwa na kutokuwepo kwa hedhi salama. Kimsingi swala la mimba za utotoni limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Na hii tumeliona kwa sababu limeleta madhara makubwa sana kwa vijana wetu. Wengi wamekosa masomo, wengine wamejikuta wanaingia kwenye mimba za utotoni, wengine wanajikuta wamekosa kupata haki zao kama inavyostahili. Kwa hiyo sisi kama shirika tukaona ni vizuri tuweze kukutana na wazazi, tuko na wazazi, tuko na walimu, lakini pia tuko na watu mbalimbali, wadau wa maendeleo ya jamii, kuhakikisha kwamba tunajadili kwa kina ni nini tufanye ili tuweze kupunguza mimba za utotoni. Tumeweza kuona yapo madhara mengi yanayosababishwa na kutokuwepo na hedhi salama katika jamii, ambapo moja wapo ni mimba za utotoni, lakini jambo lingine ambalo tutakuja kuliangalia, ushauri wangu kwa mabinti kwanza, ni vizuri kwanza wazingatie kile ambacho kimewapeleka shule. Hilo ni swala la kwanza. Lakini pia mimi kama mtumishi ambaye nafanya kazi kwenye shirika la kikanisa, nashauri mabinti wengi wamjue Mungu. Hiyo ni issue muhimu sana. Wamjue Mungu, na hiyo itawasaidia wao kutulia na wasiweze kuingia katika swala zima la ngono. Lakini kama imetokea kwamba binti hawezi kujitunza, hawezi kutulia, hawezi kufanya chochote, basi ni vizuri tunawashauri waende kwenye vituo vya afya ili waweze angalau kupata hizi njia za uzazi wa mpango zinazowastahili ili angalau wasiweze kupata mimba akiwa shule.
Jason Lubinda ni mchungaji wa kanisa la FPCT mtaa wa Kasera, amesema lengo la semina hiyo ni kujifunza na kulinda jamii yetu na vijana wasiharibikiwe katika maisha yao baadaye na kuwa na jamii bora.
Lengo la mafunzo au semina hii ni kuhakikisha kwamba tunalinda jamii yetu na kuhakikisha kwamba vijana wetu hawaharibikiwi katika maisha na tunakuja kuwa na jamii bora baada ya kuwa wamefunga ndoa zao. Na hata miongoni mwa wanasemina mmoja amesema, naogopa kufunguka hapa kanisani kwa sababu hapa tuko kanisani, sijui itaonekanaje. Sasa tumeamua kuileta kanisani ili watu wa kanisa na wao wajue kwamba kuna mambo wasipoyafungukia eti kwa sababu wao kanisani, watashangaa watoto wao hata kama wako kanisani wanajikuta wanaharibikiwa kule wanakokuwa.
Rehema Matata ni mwenyekiti wa mtaa wa Kasera, ameshukuru mafunzo hayo ambayo yatasaidia vijana kujua elimu kuhusu afya ya uzazi na kuepuka na mimba za utotoni.
Napenda kushukuru sana kwa semina hii ambayo imetujia hapa kwetu katika kanisa hili, na ninashukuru sana kwa kuweza kupata semina hiyo na ujumbe ambao umeweza kutuingia hasa katika jamii. Kwani jamii yetu sasa hivi vijana wetu wanakumbwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo semina hii ilikuwa ni kuzungumzia vijana wetu ni jinsi gani ya afya ya uzazi. Lakini mkufunzi ameweza kutupa semina hii na kujadiliana na tukaweza kupata njia ya kuweza kuisambazia jamii yetu. Kwa kweli changamoto zilizokuwepo sasa hivi kwa watoto wetu kweli kuhusiana na afya ya uzazi, watoto wengi wanapata mimba za utotoni.